Karibuni sana katika YouTube channel hii, na leo nitaelekeza jinsi ya kufungua demo account. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. So cha kwanza utaenda katika Play Store, utaandika MetaTrader 4 au MetaTrader 5, then baada ya hapo utai download. So mimi nishai download, so itaniletea ku update, lakini kama bado hujai download utaletewa option ya kuinstall. Then baada ya kuinstall utakuja utaingia huku. So cha kwanza kabisa utaenda uta click hii sehemu ya manage account, okay? Sehemu ya manage account kisha click itakuja hivi kama unavyoona hapa. So utaenda juu kabisa, unavyoangalia juu unaweza kuona kuna alama ya kujumlisha. Hiyo alama ya kujumlisha utaibonyeza. Ukibonyeza utachagua either open demo account au kama ni real account umeshaifungua, na real account tunafungua kupitia website ya broker. Kwa hiyo kama tayari unaweza uka login to existing account kama unayo, lakini kwa sababu kwa video hii tunaenda kufungua demo account. Na how do we open demo account? Tutaenda kwenye open demo account hapo juu, utabonyeza hilo neno, then itabidi uchague broker. So unatakiwa kuwa unafahamu ni broker gani unataka kumtumia. Then kwa mfano kama ni Temple FX basi utaandika, kama ni FX Pro utamwandika FX Pro, okay, demo, okay, FX demo. Then baada ya hapo utakuwa imepita hiyo, okay. Kwa hiyo baada ya kumemaliza hapo utakuja create account na bila shaka itakubali, okay. Unaweza ukachagua pia amount ambayo wewe unataka kuitumia, kwa ni rahisi sana, okay. Then baada ya hapo uta create account. Baada ya kume create account tayari utakuwa umemaliza kufungua demo account. Kwa hiyo utasubiri quotes zije kama hivi, na unaweza ukafungua na uka press order kama unahitaji ku press order au uka sell na mambo mengine yakafuata. Kwa hiyo ni very very easy. This is the easiest way ya kufungua your demo account. Kwa hiyo pale mwishoni unajaza hizo details, jina, email na nini na namba ya simu. Then ukishamaliza kila kitu unakuja unachagua amount pia. Baada ya kumemaliza basi tayari unakuwa umefungua demo account yako. Remember, biashara hii ni very risky, kwa hiyo usifanye biashara hii kama hauna maarifa, kama hujasoma vitabu.